Shalom wapendwa, katika video hii tutazungumzia tabia ya Mkristo katika maisha ya kila siku au tabia ya mtu ambaye amemwamini Mungu. Biblia inasema nini kuhusu tabia ya muamini au Mkristo? Tukisoma Waefeso sura 2 shairi lake la 10 inasema, maana sisi tuko kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Yesu ametutengeneza tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuyatende. Tutasoma shairi lingine, Ufunuo wa Yohana 19 shairi la 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Ni neno la Bwana. Video yetu inapenda kutueleza juu ya tabia ambazo mtu ambaye amekubali Kristo katika maisha yake, mtu ambaye amemwamini Mungu anaweza kuwa na tabia namna gani. Tabia ni nini? Kama unajua maana ya tabia utuambie katika komantere ya video hii. Tabia ni mwenendo wa maisha ya mtu, jinsi vile mtu anavyoenenda katika kila jambo analolitenda, yaani namna anavyoishi na watu, namna anavyotembea mahali anakoishi, namna anavyoongea au kuzungumza na watu na kadhalika. Hii mienendo yote kwa pamoja ndiyo inaitwa tabia. Na wewe utuambie tabia unafikiri ni nini? Kwa hakika Mwokozi wetu Yesu Kristo mwenyewe alizungumza kuhusu jinsi tunavyopashwa kuishi na watu wengine, namna tunavyopashwa kuishi na marafiki au na maadui zetu. Zaidi ya hayo, hata hivyo, maisha ambayo Yesu aliyaishi wakati alifika hapa duniani kuja kutukomboa na kuja kutuonesha mapendo ya Baba, Yesu alionyesha upendo na huruma kwa waliopotea na walio na shida. Hii ni mfano kamili namna gani sisi Wakristo tabia yetu inapashwa kuonekana, kwa sababu sisi Wakristo tunamuiga Kristo. Tunaweza kujua ya kwamba Wakristo ni kazi ya mikono ya Mungu tulioumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema, sawa vile neno la Mungu lilisema katika Waefeso ya kwamba sisi tu kazi ya mikono yake, tuliumbwa katika Kristo ili tutende matendo mema ambayo Mungu mwenyewe alitengeneza ili tuyatende. Maneno haya ya kutenda matendo mema ni kwamba tunazungumzia tabia inayomtukuza Mungu. Tabia inayomtukuza Mungu kumfanya Kristo kueleweka kwa watu wengine. Ni kweli kuna mambo mengi katika dunia hii na kuna vizuizi katika maisha ya kila siku ambayo tunayoyaishi na ambayo inaacha Wakristo wengi wanashindwa kuwa na mwenendo mzuri. Lakini pia tujue ya kwamba Mungu anatuita tutende matendo mema. Wakristo tunahimizwa kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu kama vile imeandikwa katika Warumi 12 aya yake ya kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tabia ya kielelezo ya Kikristo ambayo inatuwezesha kujitoa kikamilifu katika kumtumikia Bwana inawezekana wakati tunapokuwa na Roho Mtakatifu. Tunawezeshwa na Roho Mtakatifu kufanya mapenzi ya Baba, kama vile anasema tuenende katika mapenzi ya Baba. Kila kitu, kila jambo, kila tendo ambayo Mkristo anaweza kutenda, ni sharti ajiulize ya kwamba hii ninayoitenda ni mapenzi ya Baba. Wakristo wanapaswa kuwa watendaji wa neno. Ukisoma katika Biblia Yakobo 1:22, Mtume Yakobo anatujulisha tunajidanganya ikiwa tunafikiri kwamba sisi Wakristo ni wa kiroho tu, tunakuwa wasikiaji tu wa neno. Mungu anatuambia ya kwamba kusikia sio kutenda. Imani peke yake kama haikuambatana na matendo imekufa. Imani yako, imani yangu lazima ioneshwe kwa matendo. Ndiyo maana Mungu anatuhimiza kusikia na kutenda. Imani ambayo tunakuwa nayo, ambayo tulipata wakati tuliposikia ya kwamba Yesu Kristo anaokoa, na vile matendo ionekane ambayo inatokana na imani yetu. Matendo yanayomtukuza Baba wetu wa mbinguni ni yale yanayozaa matunda. Imeandikwa katika kitabu cha Yohana 15 shairi la 8. Hivyo ndivyo kwa kweli jinsi tunavyoonyesha kuwa sisi ni wanafunzi wake. Kwa hakika tunda la Roho ambalo tunaweza kuwa nalo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Je, unapoishi katika dunia hii unakuwa na upendo katika maisha yako? Unakuwa na furaha? Unakuwa na amani? Unakuwa mvumilivu? Unatenda mema? Unakuwa na fadhili? Wewe ni mwaminifu kweli? Wewe ni mpole na kuwa na kiasi au kujizuiza? Hii ndiyo inaandikwa katika Wagalatia 5:22 hadi 23. Wakati mwingine tuna wadharau wasioamini au wale ambao matendo yao au mitindo yao ya kuishi haiambatane na imani yetu ya Kikristo. Hapa ndipo maisha ya Kikristo yanaweza kuwa na changamoto wakati unaishi na yule ambaye maisha yenu hayaambatane. Ni rahisi kuonesha upendo walio na mitindo kama yetu, lakini kwa wale ambao wasio na mitindo kama yetu sio rahisi kweli. Kila mara tunaweza kuwa wakarimu kwa wale wanao kuwa wa imani yetu au wale wanaokuwa pia wakarimu kwetu, lakini kwa yule ambaye imani yake ni tofauti, mara hii kwa Mkristo naye ni changamoto kwake. Basi Yesu anatuambia nini? Kristo alitufunza hivi wakati alipokuwa hapa duniani, alitufunza kuwapenda maadui wetu na kuwaombea wanaotutesa. Mungu atusaidie sana sisi Wakristo. Wale ambao wangali katika dhambi, Yesu angali anapenda kuwaokoa, na sisi pia tuna kazi ya kuonesha upendo kwao. Na kama Kristo alikuja duniani, alikuja kuwaokoa wenye dhambi. Tabia ya Kikristo ambayo tunaweza kuzingatia katika maisha yetu ni kutii mwito wa Yesu na kumshuhudia kwa wale ambao hawajamwamini hadi mwisho wa dunia. Yesu alituomba tumshuhudie kwa wale ambao hawajamwamini. Maana katika ushuhuda wetu tunapomtangaza Kristo, tunapomshuhudia kwa wale wasioamini, wanaweza kusikia habari njema hii na kuweza kutubu na kumrudilia Kristo. Yesu alipokufa pale msalabani, Kristo aliwaangalia wauaji wawili, wale waliokuwa karibu naye. Wakati mmoja alipomuomba ya kwamba amsamehe, Yesu alimsamehe na alisema atakuwa naye katika paradiso.
Ingawa alikuwa mwizi na alikuwa ametesa watu wengi, na hii ilimpeleka kwa kifo, lakini alipokuwa pale msalabani, Yesu alimsamehe dhambi zake. Wale ambao wangali wanaishi katika dhambi, tuwashuhudie Kristo ya kwamba anawapenda na waweze kumgeukia, waweze kuomba toba, waweze kuomba usamehe. Yesu alikuwa anafanya kazi zaidi ya kutimiza unabii na kuwaombea wale ambao waliokuwa katika makosa. Wakosaji wote Yesu aliwaombea. Aliwaombea Baba awasamehe. Hata wale waliompiga Yesu aliwaombea Mungu Baba awasamehe. Tabia ya Mkristo zinaonekana katika mwenendo, tena mwenendo wake wa kila siku. Maisha tunayoishi kila siku ndiyo yanaweza kuonesha kwamba tunatenda matendo mema au la. Lakini Mungu anatuita kuwa na tabia nzuri katikati ya wale ambao tunaoishi nao. Kama uko Mkristo, ujihakikishie kwamba unaishi tabia hizo. Ya kwanza, kila siku ujihakikishie kuwa umetendea mwenzako tendo jema, maana hauite kumtendea mwenzako mabaya. Jambo la pili, ujihakikishie kwamba kila siku unaishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Kila jambo nalolitenda lioneshe ya kwamba ni takatifu. Ya tatu, imani yako iambatane na matendo ili uweze kumzalia Bwana matunda na matunda haya yapate kudumu. Ya nne, Kristo ametufunza kuwapenda maadui wetu na kuwaombea. Jihakikishie kama kweli unaombea maadui wako na kuwapenda, maana kuwapenda ni kutia makaa ya moto juu ya kichwa chao. Haya mambo kila Mkristo ayazingatie na kuyatenda kila siku inapoitwa leo. Imeandikwa katika Petro ya kwanza sura 1 shairi yake ya 15 ya kwamba yeye aliyewaita ni mtakatifu, ninyi nanyi muwe watakatifu katika mwenendo wenu wote. Imeandikwa katika Tito 3 aya yake ya 8 ya kwamba ni neno la kuaminiwa, na mambo haya nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Matendo mema ndiyo kazi nzuri ambazo tunaweza kutendeana. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Ufunuo 19 shairi la 8 imeandikwa, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Share video yetu kwa watu wengine ukiwashirikisha kwa video hii. Ikiwa umefurahia video yetu, gusa kidole cha kupenda, ujiabone kwenye channel yetu ili tuweze kuongeza kundi letu Mhubiri na Mshauri. Asante ndugu mpenzi kwa kuweza kutufata kwenye video hii. Mungu akubariki na kukuwezesha wewe Mkristo kuwa na tabia na mwenendo mwema katika dunia hii, ili tuweze kuwaleta watu kwa Kristo na tuweze kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki. Asante.